Ndio pale Mtume akasema, latattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin ladakhaltumuh. Qila alyahudi wan-nasara, qala faman. Mtume anasema mtazifata nyenendo, njia za wale waliokuwa kabla yenu, madogo kwa madogo na makubwa kwa makubwa. Hata wakiingia kwenye shimo anakoishi burukenge, nyinyi Waislamu pia mtaingia hapo. Maswahaba wanamuuliza Mtume, ni kina nani hawa Wayahudi na Mayahudi na Wakristo? Anasema nani tena mwingine? Kile wanachofanya hawa jambo lolote tunaona kwamba ni maendeleo, kumbe maendeleo yote iko ndani ya Uislamu. Yote wameiga Uislamu na iko ndani ya Uislamu. Hii yao inapita njia tuna haina maana yote, wao pia wameshaanza kuchoka, wanaziacha. Tena angalia hatari ya hii hadithi. Mtume anasema hata lau wataingia kwenye shimo anakoishi burukenge. Kwa nini Mtume hakutaja hata wakiingia kwenye shimo anakoishi nyoka ama anakoishi nge scorpion, au anakoishi panya au baadhi ya wadudu hatari? Mbona amechaja huyu burukenge huyu? Wanazuoni wanaingia kati kuitafsiri hii hadithi, wanasema hakuna mnyama ambaye leo anaishi katika mazingira ya giza na hatari na uchafu kama burukenge. Anaishi kwenye pango kule ndani, eh? Huko ndani kuna kila aina ya uchafu, mifupa, nyama, nini, kila aina ya uchafu iko ndani mle. Alafu giza ya ajabu. Na ya tatu, kuna wanyama wengine pia wanaishi mle mle ndani, wamechimba mashimo yao. Nyoka yuko huko ndani, panya yuko, nge yupo, wanategeana tu. Akiona huyu hayupo ametoka, ndio yeye anatoka. Akirudi akimwona jamaa yuko ndani, anatulia kwanza mpaka atoke, ndio yeye anaingia. Maana yake Mtume anajaribu kutuambia hata lau hao watu wataingia katika sehemu hatari, nyinyi pia mtaingia tu. Na hii ndio hali ilivyofika. Kwa hivyo ndugu zangu, msifanye baadhi ya mambo kwa sababu watu wanafanya. Hii ndio matatizo ambayo tuko nayo sisi, hasa wanawake. Madamu mtoto wa fulani alifanyiwa birthday, mimi pia nitamfanyia yangu kubwa zaidi. Haimsaidii huyu mtoto wala wewe mzazi unayefanya hapa duniani wala kesho akhera. Haina usaidizi wote.